So, Bwana KINYUSTE, asante sana kwa kujumuika na sisi wanahabari hapa. Tungetaka kwanza kujua kwa nini unaonekana uko mtu umekasirika sana. Kwa nini?
Mimi niko na marakara mingi sana ile kuongea ukweli ile na sikudanganya yani. Unajua sisi hatufichagi sisi watu ya Kamagera. Kama tumekasirika tumekasirika. Wacha nikwambie hii kitu ilianza na Nyoro. Nyoro kwanza akafuga wines and spirits. Sisi tulikuwa tunafikiria ni mchezo. Kidogo kidogo sasa president amefuga kila kitu. Yaani sielewi. Mtamaliza aje pombe? Kwani pombe ni baya? Kwani pombe ni baya? Ulisikia pombe? Yaani sasa mimi niko hapa na shida sasa nitaenda wapi? Unaona? Hakuna mahali naweza kunywa, hakuna baa yenye naizigia. Sasa nitafanya nini mimi? Unajua vile pombe inafanyaga, inasaidiaga watu wengi wewe. Eh? Unajua sasa hakuna watu watarudi kulala kwa mitaro. Eh?
Na kuelewa Bwana KINYUSTE.
Mitaro sasa itakuwa lonely. Nani atarudi kulala kwa mitaro? Nani atarudi kuokotana kwa mitaro? Hizi vitu unajua vile zinasaidiaga watu wewe. Hii pombe sasa jua amemaliza. Alcohol zitatumiwa na nani? Zile vitu zote za kupuliza NTSA walinunua zitaenda wapi? Sijui kama watu wanajiuliza maswali kama hizo. Hii pombe yote sasa itaenda wapi? Eh? Bure washatengeneza pombe mingi huko ndani, sasa itaenda wapi? Mimi nasema hivi. Ile kuongea ukweli na mtu wa serikali anisikie mwenye atanisikia hata kama ni Mutahi Kagwe. Mimi nasema aje? Walevi hatuwezi acha pombe. Juu kama saa hizi kunywa pombe kama saa 2 natetemeka. Natetemeka huko ndani, nasikia ni kama roho imetoka hapa iko kwa dira, iko kwa dhongo imeenda huko chini. Mimi na survive na hii kitu bana. Eh? Wewe mtu ya habari pia wewe kama ni wewe ungefanya aje? Kuongea ukweli.
Nakuelewa Bwana KINYUSTE, nakuelewa.
Kuongea ukweli. Na nimewekelea mtu. Niko na fitina.
Haujaekelea? Hapana.
Mimi nasema aje? Kama vile serikali iko na hii kitu ya isolation center, si ndio? Si watu ambao wako na hiyo homa ya COVID si wanapeleka huko, wanafugia huko, wana quarantine huko hizo miaka zote. Mimi nasema aje? Pia sisi walevi tutafutiwe quarantine center yetu ya walevi. Umenishika? Twende tufugie EBL, tukunywe huko. Pombe ikiisha tunaita wakuja wanatengeneza ingine. Walevi wote twende tupatane huko. Kama sivyo tupeleke Naivasha Keroche. Sasa tayari hicho tunakunywa hapo, tunakunywa tunamaliza. Ikiisha for 30 days hadi tukue positive, tukue tested negative symptoms. Mimi sijui kama mnanielewa.
Sa kwa kweli nakuona uko na umekasirika na ningependa kujua, nakuona uko na chupa empty umebeba, eh?
Nini?
Ningependa kujua unazipeleka wapi?
Sasa hizi chupa si wamefuga kilabu? Si wamefuga roko? Nitakunywa wapi? Sasa mimi hizi nimepeleka huko kilabu wanilifirie. Sasa tumekuwa kama watu ya gas. Hadi sasa ukitaka pombe unaenda na chupa yako unalifiriwa. Sasa hii nayo ni tabia gani shwari? Tutafusia sasa kushinda tukinunua vitu every now and then. Eh? Sasa mimi kitu nasema ni aje? Na sina ubaya. Mimi nasema hawa watu wakuje watuletee. Si unaona vile KPLC kila mtu anakuwa na kiki yake. Eh? Si kila mtu anakuwa na transformer yake. Ukienda hapo una tabia ya stima hadi kwako. Unanunua waya za stima. Si ndio hiyo? The same case applies na hawa watu wa nini? Watu ya maji. Si wanakuja wanaweka nini hapo? Unanunua mita yako unaweka. Mimi nasema aje serikali itusaidie hivi. Kila mtaa, kila kijiji. Umeshika? Mashinani wakuje watengeneze tanki kubwa waijaze pombe. Mtu avute pombe hadi kwake kwa nyumba. Unawekewa mita hapo. Unafungulia mita, inasoga, mwisho wa mwezi wanakuja wanapiga hesabu, alafu sasa wanakwenda unapigiwa bili yako, si ndio? Hebu piga hiyo hesabu. Kama saa hii kwa kila ploti kama ile unaona pia wameweka kitagi cha maji. Wanaweka kitagi moja ya maji na kitagi kingine ya pombe. Kitagi ya pombe inakuja kukiwa na mivaivo ya maji, kuna mivaivo ya pombe. Ikiwa hivyo sitaitoka kwa nyumba, sitasumbuana na serikali, na nitaingia nyumbani wakati ya curfew. Sijui kama tunaelewana. Sasa hii kitu by the way, ina balance economy sana. Lakini serikali ione hivyo. Sasa watu watalewa itakuwaje? Wewe huoni Sakaja badala ya kuacha kazi aliacha pombe. Hapana, badala ya kuacha pombe aliacha kazi. Sijui kama mnafikiria hivyo. Sijui kama mnaona hivyo. Lakini mimi nasema ni sawa, lakini serikali iangalie sisi walevi. Tuangalie.
So maombi yako kwa serikali kama umesema ni wawawekee pombe yenyu na wawafungie mahali.
Tufugiwe mahali kwa isolation center yetu ya walevi, tukunywe huko. Na tufunzwe kutengeneza pombe.
Ah, okay.